Tanzania, hello mtazamaji wa LIVY Online TV, it's another beautiful day ndani ya LIVY Online TV. Tunakutana katika exclusive interview kwa siku hii ya leo. Tupo katika mtaa wa Malimbe ndani ya jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Tumeweza kukutana na mfanyabiashara ambaye yupo katika maeneo haya, na yeye mtaji wake mkubwa sana katika biashara yake ilikuwa ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo leo katika exclusive tutaweza kuongea naye hasa kwa kipindi hiki ambapo wanafunzi waliweza kurudi nyumbani kama tamko ambavyo uliweza kutolewa na serikali, wakarejea makwao na yeye akaweza kubaki katika mazingira haya. Tunataka kujua katika biashara yake labda mambo yanaendaje, anawezaje kujikimu na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa kama ilivyokuwa sasa katika matumizi yake ya kila siku. Lakini kumbuka kwamba upo nami Livinus Stanislaus, na kama hujasubscribe gusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe na moja kwa moja tuweze kwenda pamoja au uweze kuungana na kuwa mwanafamilia wa LIVY Online TV. Okay, mtazamaji, moja kwa moja tuweze kuungana naye aweze kujitambulisha, tujue ni nani, lakini pia tuweze kwenda moja kwa moja katika exclusive yetu ya siku ya leo. Mambo ni aje kwanza?
Mambo fresh, mambo fresh.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Ya, mambo yanakwenda vizuri.
Okay, mtazamaji wa LIVY Online TV ambaye anakuangalia kwa sasa, natamani kujua unaitwa nani, labda unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Oscar Sylvester. Ni mkazi wa hapa Nyamalango. Najishughulisha na biashara ya saluni. Na saluni zetu hizi tupo nazo kwa muda mrefu, lakini kutokana na janga hili la CORONA limepelekea wanafunzi wa chuo cha Malimbe, chuo cha SAUT, wanafunzi hao kuondoka. Kwa hiyo tumejikuta yani tunakuwa katika wakati mgumu sana. Maana biashara kidogo imeyumba, sio kama zamani. Kipindi cha nyuma kidogo bado wanafunzi wapo, biashara ilikuwa ni nzuri. Unafanya biashara na unaona kabisa kitu ambacho unakifanya, kama ulikuwa na malengo fulani ya kufikia basi unaweza kuyafikia kutokana na ile biashara ambayo unaifanya wewe mwenyewe.
Okay.
Ila kutokana na janga hili la CORONA, baada ya wanafunzi kuondoka, ndipo tumeona kwamba kuna changamoto kubwa ambazo zimetokea.
Umesema kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zimeweza kutokea, labda wateja wamepungua kwa kiasi kikubwa na nini. Sasa unawezaje kujikimu katika hali kama hii? Wanafunzi hawapo, biashara imekwama, hasa katika kipindi hiki.
Kufungua zenyewe saluni tunafungua na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, japo kuna muda mwingine wateja wanakuwa ni hakuna kabisa. Yaani siku nzima unaweza usipate mteja hata mmoja. Kwa hiyo biashara inakuwa ni ngumu. Hizi siku zingine zingine kwa mfano kama Jumamosi na Jumapili, kidogo wateja wanakuwepo kuwepo. At least unaweza ukatoka na shilingi 5,000, ila si kwamba inakizi sana. Yaani inakuwa tu inakupatia hela ya kula, ila ile hela ya kutunza kama kutunza ya kusema uweke kwenye akaunti, hiyo hela inakuwa ni ngumu sana kupatikana. Kwa hiyo kuna muda mwingine labda unakuta kama siku za Jumatatu hivi mpaka Alhamisi naweza nisifungue ofisi, nikaenda kujishughulisha katika mishemishe zingine, labda kwenye mafundi ujenzi, unakuta mtu amepata kibarua anakushtua, bana vipi kuna kazi bana. Kwa hiyo unabadilika kutokana na mazingira yanavyokuwa.
Okay. Unajua kuna mambo mengi labda ambayo binadamu anajifunza kutokana na vipindi tofauti tofauti ambavyo anavipitia. Tukiwa tunaendelea katika exclusive hii, labda kupitia janga hili la CORONA umeweza kujifunza kitu gani labda?
Katika biashara zetu hizi, kitu ambacho nimejifunza kutokana na hili janga la CORONA, kwanza mimi ningependa kuambia wananchi kitu kimoja. Yaani tupokee uzito wa kitu, usikipokee kwa kupanic. Ile panic inakufanya utoke katika attention. Kwa sababu tulipopokea janga hili, wananchi wengi walikuwa na panic kwamba ikitukuta sisi wananchi wa Tanzania itakuwaje? Na kweli janga limefika, miundombinu iliyotolewa na serikali tumezizingatia, tumenawa mikono, tunatumia barakoa. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho nilichojifunza mimi, usitegemee kazi moja. Kwa hiyo yani kama kuna janga ambalo linaweza likakukuta kwa muda huo na haliwezi kukunufaisha kwa muda huo, achana nalo. Fanya kitu ambacho kinaweza kukupatia pesa kwa muda mwingine tena. Yaani usikalili biashara.
Unabadilika kutokana na mazingira.
Okay, mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia ndugu yetu Oscar Sylvester ameweza kuzungumza mengi, lakini pia ameweza kutuambia ni kitu gani ambacho ameweza kujifunza kutokana na janga hili la corona, na amekwambia usikalili biashara, inabidi ubadilike kutokana na mazingira. Kwa hiyo una switch kutokana na mambo yanavyokuwa yanaenda. Lakini kama alivyoweza kutuambia kwamba tusipokee jambo kwa kupaniki. Kuna clip moja ambayo niliona ukiwa unalalamika, unasema Malimbe imekuwa hivi nini, ina maana labda ulikuwa umepaniki au ni jambo gani ambalo lilikupelekea labda mpaka unarekodi clip kama ile?
Ukiangalia katika swala la kuweka ile clip mimi mtandaoni, niliweka kwa sababu ya kitu kimoja. Wanafunzi kipindi wameambiwa waondoke, warudi manyumbani. Waliondoka wengi, lakini mara nyingi walikuwa wanatoka katika mahosteli yao, wanarudi tena huku nje, tunawahudumia kama kawaida. Baada ya ule mwezi mmoja uliokuwa umetolewa na viongozi kupita, basi wanafunzi wengi walikata tamaa, ikabidi warudi nyumbani. Kwa hiyo ikapelekea sana mimi kuwa na stress kwamba sasa wataisha, wakiisha itakuwaje? Yani baada ya kufikiria sana na nilivyokuwa ni kadri ninavyorudi ofisini kwangu hapa, kidogo mambo ndo yakawa magumu sana. Ikapelekea mtu unanyoa buku mbili, unatoka na buku siku nzima. Sasa yani ikanikuta nina panic, nakuwa na hasira kwamba kwa nini corona inatufanyia vitu kama hivi. Ndo nikajikuta tunafanya ile clip kama ile pale, niweze kuitupia wapi mtandaoni, labda watu wanafunzi. Yani mimi nilitupia kwa ajili ya wanafunzi.
Oscar, pamoja kwamba umejitambulisha ukasema kwamba wewe unafanya mishe hizo, lakini kuna sehemu nilipita wakasema kwamba unafanya kazi ya mziki, na nikafuatilia nikaweza kupata kuna ngoma moja umefanya inaitwa Kiatu. Labda wakati unajitambulisha, kwa nini ukutuambia labda wewe ni msanii na nini kitu kama hicho?
Nilikuwa napenda kutoa kama surprise. Nyimbo yangu nifanyie kama surprise. Ndio nyimbo yangu ya kwanza kuirekodi. Na watu wengi wanapenda sana kazi zangu. Ninapokuwa nikiimba tu wananikuta ofisini pale naimba, natengeneza mashairi. Kwa hiyo rafiki zangu waliweza kunishauri wakaniambia kwamba mashairi haya uliotunga ni mazuri, na ukisikiliza nyimbo yangu ya Kiatu inatakiwa uwe na ufikirio wa mbali ili uweze kuifafanua ile nyimbo. Ukiwa na ufikirio wa karibu huwezi kuifafanua. Nikizungumzia swala la muziki, ni kazi ambayo naipenda. Naipenda sanaa, naipenda toka niko mtoto. Nimefanya sana sanaa, sanaa ya uigizaji, sanaa ya kudensi, sanaa ya music yenyewe kuimba. Hapa nilipo mimi mwenyewe ni dancer, ni mwimbaji, ni mchezaji wa filamu. Kwa hiyo mtu kama anaweza kunitafuta, nitampa namba zangu ili waweze kunitafuta tufanye nao kazi.
Unaimba, labda umeweka malengo gani, unataka kufika wapi na umefikia wapi sasa hivi?
Mziki kiukweli, unapokuwa unafanya mziki usilete mzaha. Na mziki kidogo una ugumu wake. Maana mara nyingi wasanii wachanga wachanga huwa wanalalamika kuhusiana na swala la management. Lakini mimi niseme kabla hujaanza kushughulika na masuala ya management, inatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujishike mkono wewe mwenyewe, na mziki usiuletee mzaa, unafanya kwa juhudi, unaenda kurekodi mwenyewe. Hata mtu unapokuwa unamtafuta kwamba aweze kukushika mkono, akisikiliza kazi zako na akakuuliza hata maswali kwamba umewezaje kujibidiisha, unaweza kumfafanulia vizuri. Ila unakuta msanii anataka mziki aufanye, hana hata hela ya kwenda kurekodi, anategemea mtu ampe, hana hela ya kufanya video, anategemea management. Basi fanya hata audio ili yule mtu anayetokea kukuja kukumanage aweze kukutengenezea mazingira ya wewe kufanya video. Kwa hiyo mziki kwangu mimi ni soko, sifanyi kama burudani ya kawaida, hapana. Mimi ninafanya mziki kama biashara.
Nadhani umejifunza kitu kikubwa kwamba usikalili kufanya kazi moja, jitahidi kuwa multi-talented, uwe huku uwe huku, ili kiasi kwamba uweze kuhakikisha kwamba ikitokea jambo fulani limekwamisha shughuli yako fulani, usiweze kuyumba kwa upande wa pili. Bila shaka mtazamaji, tuko pamoja. Lakini Oscar, kwa kumalizia, Unamwambia nini mtazamaji wa LIVY Online TV hususan katika kipindi hichi cha janga la CORONA?
Katika swala hili la janga la CORONA, napenda kuambia wananchi wenzangu kwamba tuzingatie tu masuala ya msingi ambayo ni kunawa mikono na kuvaa maski. Ni vitu ambavyo vitatusaidia sana, na tukizingatia tena kwamba hili janga hili kwa sasa hivi linaenda linapungua. Kwa hiyo ule userious na sisi tukiuweka itapelekea janga hili kupotea. Mwisho wa siku tutarudi katika maisha ya kawaida, tutaendelea na biashara zetu kama kawaida. Tuzidi tu kumwomba Mungu atatusaidia.
Tuzidi kumuomba Mungu atatusaidia. Unaweza ukatupa kionjo kidogo cha hiyo ngoma yako ya kiatu?
Ya.
Okay.
Ah, ah, yeah. Ah, ah, yeah. Nilipoona kiatu nikajua tena ni saizi yangu. Nilipoona kiatu nikajua tena ni saizi yangu. Hata socks sijatumia nikajua nikivaa kitaenea. Sasa mbona nimepelea na mguu umebaki kuogelea. Unapotoka nyumbani kwenda kutazama kiatu, usije ukachanganya kiatu. Kiatu kinaweza kukubana, kiatu kinaweza kukupwaya, kiatu kinaweza kukubana, kiatu kinaweza kukupwaya. Kiatu we kiatu, kiatu oh kiatu, kiatu we kiatu, kiatu oh kiatu.
Naam, naam. Ukisikiza mistari nadhani mtazamaji utakuwa shahidi kwamba nikikuuliza umeelewa nini hapo kwa haraka haraka utakuwa una changamoto, unajiuliza labda kiatu ni nini, sijui nitatumia bila soksi. Hebu tueleze kidogo maana halisi ya mistari hiyo, ulikuwa unamaanisha nini kwa ufupi?
Bana, nyimbo ya Kiatu kwanza ina story ndefu. Ina story ndefu na nyimbo hii nilifikiria mbali sana. Nyimbo ya Kiatu inahusu binti mmoja mzuri sana ambaye alinisumbua sana. Yaani Kiatu ni mwanamke. Mara nyingi wengi wamependa kumuita dear, baby, my sweetie, my banana, my nini. Ila mimi nikapenda kumuita Kiatu ili kwa kumficha. Umeona? Na ninapozungumzia kwamba soksi inaweza ikakubana au nimevaa bila soksi, nilikuwa namaanisha kwamba binti huyu yani nimemfuatilia kwa muda mwingi, ananisumbua, ananirusha huku na kule, mara subiri, mara niko bize. Yani kila ninapokuwa namtafuta ananicrush. Kwa hiyo ipo mwisho wa siku akaja akafanyaje? Akawa amenikubalia. Ya, hiyo ndio story ya Kiatu.
Unajua kiukweli mtu akiangalia hivi kabla hajakaa vizuri anaweza asielewe kwa haraka haraka zaidi.
Ya.
Unaweza ukatuambia labda kuna video ambayo tayari umetoa ya ngoma hiyo ya kiatu, au kama hujatoa una mpango gani pia?
Video bado sijatoa na ila nasubiria kama mwezi wa 7 hivi au wa 8 nadhani video nitafanya.
Okay. Video utafanya. Labda mtu ambaye anaweza kuhitaji kukutembea katika mitandao ya kijamii anaweza akakupata vipi?
Nyimbo yangu nimeitupia katika mtandao wa YouTube na natumia jina la Oxizo Official. Kwa hiyo mimi napenda kuambia wadau kwamba waendelee kusubscribe, kulink na kushare ili tuendelee na sisi kupanda juu kidogo, na kazi zipo nyingi tu nitakuwa naziweka kule, wanakuwa wanaingia wanakutana na kazi zangu, tunaendelea kusapotiana. Napenda kuambia wadau kwamba wasiache kutembelea katika chaneli yetu ya LIVY Online, maana ina mambo mengi ambayo yanatufurahisha, ina habari changamoto mbalimbali. Maana tukiangalia katika LIVY Online, mimi mwenyewe kwanza ni mshabiki wa LIVY Online. Huwa ina mambo mengi ambayo nayapata kule. Kama nimekosa sehemu, nikipita LIVY Online basi nakuta. Tuendelee kulink, comment na kushare, tusiache kusubscribe kwa maana LIVY Online ni channel yetu ya hapa mtaani kwetu, Inatupa changamoto nyingi nyingi.
Mtazamaji, umeweza kumpata vilivyo kwa siku ya leo Oscar Sylvester, okay? Bila shaka tumeweza kujifunza mambo mengi, na kupitia LIVY Online TV ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza ukafaidi kuweza kupata mtaani kuna mambo gani. Hivyo endelea kusubscribe kuhakikisha kwamba unaweza kupata mambo mazuri. Lakini nikwambie kwamba tuna segment yetu mpya ambayo inakuja kuanza hivi punde. Kwa hiyo usikose kuendelea kusubscribe LIVY Online TV ili kuweza kujivunia na kuweza kupata mambo mazuri, lakini pia bila kusahau kupitia Tech Point ambayo unakuwa unajifunza mambo mbalimbali ukiwa na BBSS, lakini Live Sports ambapo unapata habari zote za kimichezo. Kwa hiyo endelea kuwa na LIVY Online TV, ungana nasi kwa kusubscribe, kwa kugusa maandishi mekundu chini ya video hiyo. Lakini pia like, share na comment. Si mwingine ni Living Stanislaus ambayo tulikuwa wote katika exclusive ya siku hii ya leo. Ni kuache na ngoma ya Oxizo kwa muda mfupi. Bye bye.
Nilipoona kiatu nikajua tena ni saizi yangu. Nilipoona kiatu nikajua tena ni saizi yangu. Hata soksi sijatumia nikajua nikivaa kitaenea. Hata soksi sijatumia nikajua nikivaa kitaenea. Sasa mbona nimeperea na mguu umebaki kuogelea. Sasa mbona nimeperea na mguu umebaki kuogelea. Unapotoka nyumbani kwenda kusakanya kiatu, inabidi tena uwe makini usije ukachanganya kiatu. Kiatu kinaweza kukubana, kiatu kinaweza kukupwaya.